Tangu nikujue Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nani hapa ndiye tegemeo?
Who is dependable here?
Yaani kwa kanisa lake lenye mnasimamia, wewe ndio tegemeo.
In your church, whenever we have problems, you are the center.
Shida ikianguka, alo? Tena tena tena, mtoto mwenyewe ameanza kuanguka, ndio huyu tu saa hii pastor.
Another child is down here. Where are you, Pastor?
Haleluya. Tuwafundishe, kuna simu moja ambayo haisimwi.
Let us teach them that there is one phone that does not go off.
Haleluya. Instead of calling upon men,
Badala ya kuita watu,
let us call upon the name of Jesus.
tuliitie jina la Yesu Kristo.
The moment you believe, you receive him and believe,
Wakati unapompokea na kuamini,
you are given authority.
unapewa mamlaka.
Now look at the kind of authority that you have.
Angalia mamlaka uliyo nayo.
Gave him authority over unclean spirits,
Umepewa mamlaka juu ya pepo wachafu,
authority to cast the demons out,
mamlaka ya kutoa mapepo,
to heal every kind of disease and every kind of sickness.
kuponya kila magonjwa na hata magonjwa ya kila namna.
Hallelujah.
Amen.
Nani uko hapa na alikuwa akiombea mgonjwa, kwa kweli ni vigumu sana kupona.
Do we have one in the house who has been praying and there was no healing over the sick?
Wote tuko sawa? Nimeomba tu, kuna kitu tunataka kusaidia. Inua mkono kama uko hapa, weka mkono kwa mgonjwa aweze akapokea uponyaji.
If you are here and you have ever prayed over a sick person and he never recovered, raise your hand, please.
Mtumishi hapa. Any other person?
Very good. Very good. Even me.
Kiombea mgonjwa haponi kabisa. Anyone?
Do we have one in the house? Kuna mmoja?
Yes, mtumishi, thank you.
Asante mtumishi.
Mtumishi, wewe uliombea mgonjwa lini mwisho?
When did you pray over the sick, servant of God?
Mwezi uliopita.
Last month.
Nini kikafanyika?
What happened?
Akapona. Mungu akubariki sana.
Be blessed again.
Kibira, uliombea mgonjwa lini?
Ilikuwa tarehe 23
Tarehe 23 mwezi jana.
ya jana.
Nini kikafanyika?
What happened?
Nini kilifanyika?
Nilimwombea, nikarudi nyumbani, wakanipigia simu ati mama ambaye nilimwombea alikuwa hakuli, hakunywi, sasa anakula, anakunywa.
He prayed over the sick, and after having reached home, he received a call. He was informed that now the patient is eating, is drinking. She's now well.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu.
Asante. Na mimi ninapenda unisaidie. Nimeshaombea wengi wakapona na nimeshaombea wengi wakapona. Sasa tunapojifunza kuhusu mamlaka, kwa wale ninaoweza kuombea wakapona, naona kweli nguvu za Mungu zinatenda kazi. Je, na hawa ambao sasa nimewaombea na wakapona, inanifundisha nini ninapokuwa nimefahamu nguvu za Mungu alafu baadaye zitendeke?
He has been praying over the sick, and some of them got healed. But there is a challenge that arises here that what will happen to those who have not received their healing?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoomba,
Who does the work of healing?
ni nani atendaye kazi ya uponyaji?
Hallelujah.
Amen.
Mtumishi, jibu umelipata?
Do you understand?
Umelipata? Umepata jibu?
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Kuna swali lingine?
Any question, any other question?
Mtumishi, natumai umeelewa vizuri. Now, the work that he commanded us to do was to lay our hands upon them and command the diseases to leave.
Alituamuru tuwekelee mikono na tuamuru mapepo kuondoka.
So the day and time of them getting healed is in his hands.
So nyakati na majira ya uponyaji yako mikononi mwake.
Eh? Mkononi
Mwake.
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 Hallelujah.
Amen.
So ukiombea mgonjwa alikuamuru uweke mkono na uamuru magonjwa yafanye nini? Yatoke.
You command all the evil spirits to leave.
Diseases.
Diseases, magonjwa.
Kazi ya kuponya, saa, siku, mwezi.
The work of healing, time, month.
Nani anafaa kusema? Nani anafaa kushughulikia?
Who has the mandate?
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema hawakupona na saa hiyo wako wazima wale ambao hawakupona, mtumishi.
You might be
Wako wazima. Tena unasema mwenyewe kwamba wako wazima.
So they were healed.
Hallelujah.
Amen.
Pastor, mtumishi, healing iko kwa uponyaji uko kwa mikono ya Mungu. Unaweza ukamwombea leo hii na akakwambia kabisa kabisa maumivu yanaendelea. Sawa?
Healing comes from the Lord.
Hiyo ni kazi yako kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Is it your work?
So what you need to do,
Kile unachofanya
mtie moyo. Kwa sababu we are not praying with doubts.
is to encourage. Hatuombi kwa kusitasita,
With doubts.
kwa shaka. Hatuombi katika shaka.
Mark 11:23. What does it say?
Marko 11:23 inasema nini?
It says, when you pray, Bishop Mbewe, read. Mark 11:23.
Marko 11:23.
Read.
Mark 11 verse 23, it says, "For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, Be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith."
23.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Now, sikiza. Ukiombea mgonjwa, yani huwa unaomba ukiamini nini?
When you pray over the sick, in whose authority do you,
Ukiamini atapona au hatapona? Ukiombea mgonjwa huwa unaamini kivipi? Unaamini atapona au ataenda hospitali baada ya kumwombea? Atapona. Bwana Yesu asifiwe. That's what the Bible is saying. Ukiweka mkono uanze kuomba, omba ukijua ishatokea, ashapona huyo.
When you pray over the sick, pray with faith, having faith, trusting that he is healed.
Ashapona.
He is healed.
Hata kama bado anasema kwamba maumivu yako, wewe usiondoe hiyo.
Even if he says he is still feeling pain,
Sema huyo ashafanya nini? Ashapona.
he just confirm that he is healed. Just believe.
Are you seeing that? The scriptures.
Unaona hilo?
Because you are doing this to confirm the scriptures. In Isaiah 53 verse 5,
Unafanya hili kwa kuconfirm maandiko
by his stripes
ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
we are healed. Isn't this an insurance, an assurance?
Si hili ni hakikisho?
Ni hakikisho, ametuhakikishia kwenye neno ya kwamba kwa kupigwa kwake tumefanya nini? Tumepona.
He has assured us that by his stripes we are healed.
Kwa hivyo tunaomba tukiwa na uhakika.
So we pray Having faith in him.
Alisema mwenyewe.
Because he said it himself, God.
Kitu chenye kinakuanga chenye huwa kinasababisha Mungu atende.
What happens here? What happens here? The reason why God does this,
Kinachosababisha Mungu atende ni umemwambia Bwana mwenyewe ulifanya nini? Ulisema. Sio mimi nasema saa hii. Mwenyewe ulisema. Bwana Yesu asifiwe.
You quote him.
Na kwa sababu mwenyewe ulisema, mimi naweka mkono, naweka mkono vile ulisema, na nakemea haya mapepo kwa jina la Yesu, kwa sababu ulisema tukemee kwa jina la Yesu,
And because you said this, I lay my hand on him and I command this in the name of Jesus Christ.
na uliahidi kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona, huyu amepona.
And because you promised that by your stripes he is healed.
Na ninaenda namwachia kazi aliyesema.
And I commit the work in his able hands because he promised.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi, una swali?
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea juu yangu mimi mwenyewe mhubiri.
I speak on my own.
Kulikuwa na mgonjwa, akawa mgonjwa sana na nikaitwa mhubiri,
Now, there was a sick person.
Mama fulani mshirika ni mgonjwa sana, kuja uende umuombee.
I was called to go and pray over a certain person who was sick.
Na
And because this was one of my congregants, so I hurried.
ilikuwa masaa ya saa 9, saa 10 hivi.
It was around 3, 4.
Na nikaenda nikaomba mimi kwa imani ya kwamba mama huyo atapona.
And when I went, I prayed in faith, knowing, believing that he will be healed.
Lakini kufikia saa 3 jioni
But by 9 in the evening,
nikapigiwa simu ya kwamba yule mgonjwa umeombea ameenda.
I was informed that whoever was sick that you prayed over is dead.
Swali langu ni vile wakati wake ulikuwa umefika au shida ilikuwa ya mhubiri?
So my question is, does it mean that her time had reached or what happened?
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi amesema, mtumishi, I think
He has said,
uliharakisha ama nini? Mtumishi amesema aliharakisha, right?
is it because you took a hurried decision or
Aliharakisha, right?
were you in a hurry? What happened? Salam.
It is always good to listen to the Holy Spirit of God
Ni vyema kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu
as God's servant.
kama mtumishi wa Bwana.
Sometimes
Wakati mwingine
you may be up, you are just about to start the journey.
unapoanza safari
Then the Spirit of God tells you, don't, when you get there, don't pray, but encourage the family.
alafu uambiwe unapofika pale usiombe, lakini watie moyo jamii hiyo.
Nani amewahi fanyiwa hivyo na Mungu? I think,
Kunaye mtu? Do we have one there?
yes. Yes. I think my brother right there, Bishop Anton, went somewhere and he was told, he told the family, he started by, the Spirit of God led him to prepare the family first.
Bishop Anton aliongozwa na Roho Mtakatifu kwamba akaandaa jamii kwanza
Before praying for this person,
kabla hajamuombea yule mgonjwa.
the Spirit of God led him to prepare the family first.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu alimuongoza akaombea jamii hii na akawatia moyo kwanza.
But my pastor there has said that I hurriedly went there.
Lakini mtumishi amesema alienda kwa haraka.
Hallelujah. Now listen.
Sikiza,
There is a question that one servant of God is asking Jesus.
kuna mtumishi mmoja anayemuuliza Bwana,
He said, in fact, it was a statement. If you were here, he would not have died.
laiti ungekuwa hapa Bwana, ndugu wangu hangekufa.
How about that statement? How is it? What does it mean?
Unaonaje hii taarifa?
Hallelujah.
Amen.
I believe Jesus knew that something somewhere is happening.
Naamini Bwana Yesu Kristo alijua kwamba jambo fulani limetukia pahali.
Jesus
Yesu Kristo ni Mungu, anajua yote,
He is all knowing. So he knew
na alijua
even before the brother to Martha died, he knew.
hata kabla Lazaro hajafa.
Nani anaamini alijua? Yesu alijua. Lakini huyu anamlaumu, anasema ungekuwa hapa ndugu yangu hangekufa.
Jesus knew. But Martha asked that had you been here, then my brother would not have passed on.
Jesus knew that somewhere,
Kristo alijua mahali fulani.
Jesus knew that Lazarus is suffering.
Yesu alijua ya kwamba Lazaro anapitia machungu,
But he went on preaching and healing the sick.
lakini aliendelea kutenda kazi na kuponya,
Walking in the ways of God.
kutembea katika njia za Bwana,
Listening to the voice of God.
kusikiza sauti ya Roho Mtakatifu.
Is it the right time to go?
Je, ni wakati wa kuenda?
What am I supposed to do when I reach there?
Na imenipasa kufanya nini ninapofika pale?
Hallelujah.
Amen.
Kila wakati hata tuwe na wagonjwa 10 hapa,
Every time we come across the sick people, even if they are 10,
usifikirie kwamba hapo hapo kuna wale watapona hapo hapo.
don't you ever think that there are those who will get instant healing.
But sio mimi ninaponya.
But it's not me who heals.
Kuna wagonjwa wakifika kwa daktari akidungwa sindano anakuwa sawa, anarudi nyumbani.
There are those who get instant healing after injection.
Kuna mwingine akifika hospitali wanamwambia mweke kwa maji kwanza to stabilize huyu.
Tangu nikujue Yesu,